Kutoka PBA Pilioso Pemba. Ukipenda unaweza ukaniita Brigadier, wengine wananiita Submarine Underwater. Watanzania, New York inaitwa kubwa la maadui. Naweka vizuri miwani. Kabla sijaanza kuongea ninachotaka kuongea, naomba kwanza nitie Gucci. Pia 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 pia. Yaani kuna kuoga alafu kuna kuoga perfume. Alafu ngoja kwanza nishtue kidogo. Watanzania, mimi bila kahawa sitoboi. Kubwa la wajane hapa. Kikosi kubwa anayosimamia kikosi kizima, manuari la kijeshi. Napokuja hapa nikajitambulisha kwamba mimi ni manuari la kijeshi. Manuari linapita chini kwa chini, submarine. Likiibuka basi kuna jambo. Niko hapa mbele yenu wa Tanzania. Hiki ni kijiji changu cha East. Nimekuja kukuleteni kesi zangu nyingi tu mpaka ya mpangaji wangu. Nimeona Watanzania kwamba unaowaponza ndio maana maisha yenu yakakuendelea ngumu, kwa sababu muna huruma sana. Na ndio maana hata kuna vitu vingi mnavitaka, ikija neno huruma mnarudishwa nyuma. Unapotembea mataifa mbalimbali ukawaona watu wanavyoishi kama wanyama, na wewe pale ile huruma ya Tanzania uliotoka nayo basi unaiweka matakoni, na wewe una follow rule za wale watu wanavyopenda wenyewe waishi. Watanzania, mimi niko hapa katika ukurasa wangu wa Instagram na kuleteni mambo mengi like a fun joke, mnacheka, mna enjoyment, lakini kuna kitu vile vile mnatakiwa mujifunze kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Dege la jeshi hapa, nimekuja hapa, wengine wananitaga Concord, yani majina mengi mazito mazito kwa sababu nimepita sehemu nzito nzito. Kwenye mapenzi uniambii kitu, kwenye uchawi ndo sasa hivi wanaanza. Yaani wanaoroga mimi hapa sasa hivi nawacheka tu. Jamani, ukisikia sugu basi sugu moto chini. Nyinyi ambao mnaishi majumba ya kupanga, njooni kwanza hapa. Tuna kikao, tuna kikao. Niko hapa mama mwenye nyumba, nimekodishwa nyumba, nalipa renti, lakini nimekuwa mama mwenye nyumba. Kwa sababu uliyemkuta ndiye mara nyingi hata kwenye kazi ukimkuta mtu pale mkongwe, basi ujue kuna vitu vingi anavifahamu. Sasa ukileta mawenge utakosa mambo mengi. Ni sawa na kwenye majumba mnayo renti. Nakupeni for example. Unaishi Gongo la Mboto. Wakati unaishi Gongo la Mboto ulikuwa na maisha mazuri sana. Biashara zako zimesimama vizuri, unaingiza hela, huna mikopo, huna matatizo na mtu. Mara mambo yanakuchanganyia, unasema ngoja nisogee nikahamie Magomeni ili niendelee kusogea mjini mjini, kwa sababu Magomeni ni mjini pale, ndo nusu ya mjini, manake wasanii wote mahangasha yote ni pale Magomeni. Magomeni kama New York tu, yani kuna heka heka kibao. Unasema nihamie Magomeni kwa sababu bado kipato changu kiko standard, kiko medium, lakini kikiwa large nitakwenda Mbezi. Sasa wakati umehamia pale Magomeni, sikilizeni example hiyo. Unakwenda kukodi nyumba, unaingia tu katika ile nyumba, unapoteza kazi. Baada ya wiki moja unaanza kumhadisia mwenzako, nilivyohamia tu pale nilifukuzwa kazi, nikopeshe, mkikaa sawa nitakulipa. Ndugu, hukai sawa. Kila unachokifanya ndugu yangu utoboi, unajiuliza hiki kitu gani? Kuna wengine hapa mmekodi, mko katika majumba kupanga, usiku hamlali, nyumba kimya, watoto wamelala, lakini wewe usingizi upate. Hujiulizi kwa nini, unaanza kupambana na dokta huku. Jamani, kumbe wale wapangaji mnokaa nao wengine, usimtizame mpangaji kavaa shungi anasali anafanyaje. Tukiachana hivi vitu tunavyovipigia kelele hapa, zina, uchawi, sijui nini. Mtu akishakuwa mzinifu ndani ya nyumba, akishakuwa mshirikina, ndugu yangu, umekwenda kujitia loke, mkiambiwa musikie. Mtu akishakuwa na amali mbili katika hizi, mshirikina na mchawi, na sasa mkute vyote anavyo, hiyo nyumba ni kama vile uko hafu ya jahannam. Mmenifahamu wa Tanzania? Mimi mkinielewa sawa, msiponielewa sawa, lakini mpangaji tarehe 1 atatoka. Kwa yule ambaye anampenda, anayemwonea huruma, sijui mpangaji namuonea huruma, akala hasara, akala nini, njoo mchukue wewe hapo, mpe sehemu akae. Kwani sitaeni nishamwambia atafute pa kukaa. Asubuhi nimeamka nimemwambia mama we, Tarehe 1 vipi uniachie funguo? Na akichelewa Watanzania na chenji vitasa. Yaani tutakwenda vile watu wanavyotaka tuende. Unamkuta mtu anavaa mashungi saa zote kashika Bible, wengine unawakuta saa zote mnapigana vikumbo, anakwenda kusali. Lakini mzinifu, Allahu akibaru. Akitoka kushika ile Bible anakimbilia kwanza kwa mganga. Kwani si tunawaona hapa? Leo anakuja kukuletea mashaka. Unajikuta una mashaka, hujui ametoka wapi. Kuna vitu vingine msivifurahie. Watanzania kinachowaponza ni huruma. Hebu na nyinyi safirini, mupitie mikosi mikosi na misukosuko kama hii. Sasa hizo huruma zenu tuone zitakuwa zitaishia wapi? Nyie si bado mko Tanzania huko, mko Bongo, hamjaona watu wanaoishi kama wanyama. Watu wanaishi kama wanyama, wengine huko dini hawana. Wengine ukimtajia kanisa na kuuliza, unakwenda kanisani kwani ushazeeka? Wakati sisi Tanzania mtoto mdogo anakwenda kanisani. Hapa wanaokwenda makanisani wengi ni wa Haiti. Wa Haiti wanaenda wadogo wadogo, watu wazima na baadhi ya kuna makabila mengine hapa kanisani anakwenda mzee. Hasa Wamarekani weusi. Wakishakuwa wazee ndio utakuta wanafungashana nenda makanisani. Lakini ya mataifa ambayo yamekuja ametoka kwao yanasali, basi na hapa anaendeleza na sala. Sasa na sisi ambao tumetoka kwetu na amali yetu, kwa tunaendeleza na amali yetu. Msininyanyase. Msininyanyase, nasema tena hapa. Kushare majumba unakutana na mitihani mingi sana, unakutana na vitu vingi sana. Lazima mfike mahali akili zenu zikae sawa. Mnakwenda kukaa na watu, mnashare, kila mtu ana jambo lake anafanya, atakwambia wewe. Atakwambia wewe kuna jambo fulani nafanya. Unakuta nyumba mko rumu mbili tu, kabla hujaweka mpangaji uko vizuri tu. Mara kaingia mpangaji, mambo yote anaanza kusokotana. Hujawahi kuishi maisha hayo wewe? Unaweza ukaingia tu ndani ya nyumba siku ya tatu kasikia kapata stroke. Kuna vitu vingi mnakutana navyo. Jamani, muwe mnasoma alama za nyakati. Mimi manuari, mimi nakusoma, mimi ndugu yangu nakusoma. Mimi nishafanya kazi na matajiri kibao. Wananijua wamo hapa kwenye peji yangu. Mimi tajiri ambaye nimefanya naye kazi, siwezi kukutajieni majina, siwaharibie mambo yao. Namwambia tu, yani kuna mmoja alikuwa haajiri mfanyakazi mpaka mimi niwepo. Nikifika kazini pale naomba haya, kuna mfanyakazi hapa, tunaomba utuambie, tupe decision. Basi namwangalia yule mfanyakazi mpya, kasika nisimamia kaa jiti. Alafu namwambia yule bosi, kuna ishara namuonesha kama si mzuri, kuna ishara namuonesha kwamba akiona tumekumuta kichwa hivi, anamwambia yule dada, nenda tutakutafuta siku nyingine. Nikimpenda, nikiwa nimemkubali, yani nikismile tu hivi, mimi sichekagi, nikicheka tu hivi, oh, tayari washanielewa. Mfanyakazi anaambiwa nenda pale kaanze kazi. Kama mlikuwa hamujui, mimi ndo nilivyokuwa naishi, ndo ninavyoishi mpaka sasa hivi. Nikisema kitu mimi ndugu yangu ni nimekiongea, si waga sipindishi. Kitu nikikiona black and white, kitu nikikiona kile pale wa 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 wa. Mkitaka msitake, mtanizoea, mtanizoea. Mimi kwenye mapenzi nasakata bumbu kasangabwali. Ukija kwenye mambo haya haya dunia haya, haya mambo ya dunia haya, ukijifanya we mwanga, tutakutana hapa. We si kwanga, we nenda nenda fanya mambo yako hapa. Ukiniletea uzinifu, fuck out of here. Go and fuck your fucking ass. Hayo ndo maisha yangu ninaoishi mimi. Tayari nishasoma risala, sasa naenda zangu kazini. Mmeridhika? Ama nilete muktasari mzima jinsi ya kuishi na wapangaji ili mpate na elimu ya wapangaji ilivyo, ili sasa utakapokwenda kukodi pahali kuna vitu vikikutokezea utajua. Usikute aliyotuambia yule kichaa, ngoja ni change nyumba. Ndio maana ukaambiwa ujenge yako. Sasa unajenga yako, kumbe sehemu uliojenga nyumba chini aliwahi kuzikwa mtu. Patamu hapo. Mimi kwa herini, mtanizoea tu taratibu, mtatukana, mtatukana, mwisho mtanichumu. Kwa sababu ndivyo lifestyle yangu, lifestyle yangu mimi vibe nature. Nikiona mwanga na mdumba, mzinifu na mfukuza. Yaani sinaga, I don't give fuck. If you come you fuck my way, I'm going to fuck your ass. Hiyo ndo system yangu. Tanifahamu, ukinipenda nitakupenda. Nitakupenda. Ukinitaka nitakutaka. Life is too short bwana. Acheni mambo yenu, hayatahama humu. Humu atahama ili Gucci naliweka sio kasema unaweka herizi mkuu. Hapana. Mkubwa wa kitengo huyu anaondoka tarehe 1 mwezi wa 6. Yani hapa na usimtaona.
Akaenda akapakuliwe mbele huko. Ngoja kwanza nikufahamishe wewe ambao unasema sijui unamuonea choyo. Nyie wanawake mna tabia ya wivu, mnaoneana choyo. Ukimwona mwenzako anapata bwana unamuonea choyo. Upo serious. Upo serious wewe. Naona hujui hata unafanya nini. Usikute na wewe ndio miongoni mwa hapo kama huyu mpangaji wangu. Kwa sababu sikiliza. Huyu tuliongea toka day one, kanisimamia namfahamisha hapa sitaki hichi, sitaki hichi, sitaki hichi, sitaki hichi. Sawa, niko chini ya miguu yako. Nipe. Kulikuwa kuna, kumbukeni niliwahi kusema hapa, kulikuwa kuna watu juu watano sita wanakitaka kile chumba. Kuna mmoja alisema ataongeza dau, masharti kayapenda. Nikakataa kwa sababu mwanaume. Nikamkataa. Nikataka yeye mwanamke, nikajua mwanamke tutawezana. Na nikajua kwa lolote mtoto wa kike nilia ale nikabidhi kidogo anajua dini. Nikawaza ile dini kuona yale mashungi ndio akanidanganya mie sasa. Nikasema huyu itakuwa dini anayo imemkolea, itakuwa ya mambo hayapendi. Imekuja Ramadhani nzima hajafunga hapa. Nikaja ngabia kelele, jamani afungiwe jamani. Kwa sababu ni maajabu, mimi nimeona maajabu, nimeona mtu kama kila kitu kidogo, auzu billahi, siku za mwanzo nampa chumba, miezi mitatu ya mwanzo. Wallahi ilikuwa ile nikimsalimia anasema takbir. Nikasema he, ndugu yangu kama niko Maka. Ndani ya nyumba anatembea na mashungi. Jamani sasa hivi anatembea na chupi. Anatembea na kipuri, kile kipuri anavaa. Top. Hala, manake siku namuhadisia aliyemleta, namwambia ndugu yangu we, unajua ninayopitia, nikamuhadisia alipiga mtume. Sharifa mtume simama, anamwambia asimamie wapi? Asimamie wapi na mtume kashakufa? Hicho ndo kichakao ulicholetea ndani ya nyumba. Sharifa usiniambie, namwambia Hassan nataka nikuulize. Kwa nini wewe ushamwona mtu kwa vile ukaniletea? Akanambia Sharifa sikujua. Hicho ulichokiona wewe ndio ulichokiona mimi. Mimi nilikuwa nikimpiga kofi hivi, baba naanza auzu billahi minash shaitani rajim, nikasema huyu nitampelekea Sharifa watawezana. Leo unaniambia mambo hayo, nikamwambia si hayo tu, mimi huaga nakuwa nakiongea kitu naonesha na evidence. Nikamuonesha rekodi zote nilizorekodi. Nikamwambia mzigo huu hapa, full bundle. Anaangalia hivi, aka Sharifa, anamwambia yeye. Sasa wewe unaosema sijui unamwonea choyo kwa sababu ana bwana. Wanawake nyinyi mna wivu, mna wivu, wivu kwenye uzinifu ndugu yangu. Wanawake tuna wivu tukimwona mwenzetu kaolewa, yuko kwenye ndoa, alafu anapewa mazuri, ndo wanawake tuna wivu kama mlikuwa mjui. Ukimuona mwanamke anamwonea wivu mtu ambaye anazini, eti kisa ana bwana na hela anapakuliwa, huyo mwanamke akiwa mtu mzima atakuwa mchawi. Huyo atakuwa mchawi. Ndio jamii ya mshirikina na mzinifu. Mimi nitamwonea choyo mwanamke mwenzangu ambaye yuko kwenye ndoa, kapewa BMW na mumewe, anapigwa mabusu, anapewa maua, anakumbatiwa. Mimi sijapitia raha zile kwenye ndoa. Mimi kwenye ndoa nimepitia mahulu kitabu, nchazo ya adhabu. Hiyo ndo mwanamke ambaye mimi nitamwonea choyo. Kwa taarifa yenu nyinyi mnokuja kucomment vitu msiovielewa. Eti unamwonea choyo kwa sababu mwenzako alikuwa anapakuliwa, ulitamani uweko wewe pale kwenye ile dhambi kwa mashine gani alionao wewe? Umejua umekuta mimi mkubwa wa kikosi. Ukisikia steering mboo, mimi ndo steering mboo sasa. Kuna mboo ambayo sijakutana nayo hapa. Wewe ushakukutana na mzigo wa namba 7, kitu kimepinda hivi kama namba 7. Unaweka na 0 mbele na kwa 70. Kwa masiharani. Huu mziki wa kitoto bado mdogo huyu, lakini sasa asinifanyie ndani ya nyumba yangu. Sisi tulipokuwa tunafanya yetu, tukipelekwa magesti huko. Sasa atanileteaje mtu ndani ya nyumba yangu? Na nishamwambia ndani ya nyumba yangu sitaki. Atamletaje ndani ya nyumba yangu? Simuonei chome kwenye mambo yake ya majanga yake, si dunia yake mwenyewe. Si ahera nenda kujibu yeye mwenyewe na mashaka yake, kwani mashaka yake nitayabeba mimi? Lakini asinifanyie ndani ya nyumba yangu, ndio mkataba wetu. Simusimchanganye hapa, nishamfukuza tarehe 1 tukijaliwa. Asubuhi, asubuhi namgongea. Kaka, naomba funguo. Sina shombovu. Akitoka tuna change kitasa. Wehe. Ndugu yangu mimi mzuri, mimi mzuri. Mimi ni mbaya ukinikosea na ni mzuri ukinijuilia. Hiyo ndo sistimu yangu. Ewa.